Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, nayemilikiwa na kijana mmoja wa miaka 19, Lucas Mwalongo. Sasa hivi nataka kuongea na wadada ambao na wakaka na wadada ambao wamefika wakati wa kuingia kwenye ndoa. Unajua wakati wa kuingia kwenye ndoa ukifika, unajikuta moyo wako, akili yako, vyote vinatamani kuolewa au kuoa. Hapo ndo unajua kwamba hapa sasa wakati wangu wa kuolewa au kuoa umefika. Hapo ndo nataka nipazungumzie, nataka nisaidie vijana wa kike na wa kiume. Sasa kwa nini migogoro mingi inatokea kwenye ndoa? Hapo kwenye msingi wa ndoa ndo chanzo cha migogoro mingi. Sasa utakuta huyu kijana amefika wakati wa kuoa na binti amefika wakati wa kuolewa, manake yuko anakaa anasubiri kuolewa na mwanaume anasubiri kuoa. Yaani moyo wako umeshajiandaa kuoa, akili yake imeshajiandaa kuoa, kila kitu kimejiandaa kuoa au kuolewa. Sasa huyu kijana kinachosababisha apate kitu tofauti na akaingia kwenye mgogoro kwenye ndoa yake ni pale ambapo anaanza sasa kuchumbia. Nini kinamsukuma? Nini kinamwendesha? Kinachomwendesha, ameona mwanamke ana umbile zuri, yani amesisimuka na yule mwanamke, anataka kumuoa, lakini hajakaa akatafakari, hajakaa akafuata principles za kuoa, kupata mwanamke ambaye atamfaa kwenye maisha yake. Yeye ni mtu ambaye anadriviwa na ule uzuri, anadriviwa na muonekano. Unajua kuna vijana anasema ni mimi, yani nataka nioe mwanamke ambaye hata nikitembea naye waseme nimeoa. Kijana wangu upo, sio kitu kibaya ni kitu kizuri baba. Ukipata huyo mwanamke ambaye ukitembea naye njiani watu waseme wapige saruti, unaweza ukapata kawa mzuri, lakini hicho natamani kisiwe kitu cha kukudrive wewe, kwa sababu kikikudrive hicho kitu my dear, utaangukia pua. Unajua kuangukia pua? Mimi nakwambia ni mtu mzima, nina akili. Usifikiri napiga kelele tu, mimi niko kusaidia vijana. Vijana wengi wameangukia pua. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba kijana wangu alifanya makosa sana. Nilipomfundisha dakika moja alibadilisha mtazamo. Sasa haya mambo ninayokuambia yatakusaidia ubadilishe mtazamo. Kuna wakaka anasema ni mimi nataka kuoa mwanamke dunia nzima iseme nimeoa. Yaani waseme John ameoa. Yaani waseme Amoni ameoa. Waseme yani kwamba yani Prince ameoa. Sawa, sio kitu kibaya, lakini kisiwe ndio kitu kinakudrive hicho, kisiwe ndio kitu ambacho kinakufanya upate mke. Ziko namna ya kupata mke. Sasa wewe ukadriviwa na umbile na mguu mzuri, ukimwangalia mtoto shape shape, mguu mguu, maana ndio vijana mnavyovitaka, sura mzuri, mwanamke akipita unasema amepita. Sawa, sisemi wewe mwanamke madamu mwanamke, hapana. Oa mwanamke ambaye atakuwa mama wa watoto wako. Oa mwanamke ambaye atakuwa faraja yako, ambaye utaishi naye kwa amani, tabia zinaendana, kila kitu kinaendana, unajikuta unaishi kwa amani. Hata kama ni mzuri, basi hata ukitembea naye njiani unajisikia vizuri. Sio mguu ndio kudrive kuoa huyo mwanamke, sio sura ndio ikudrive kuoa huyo mwanamke. Na si kwamba wanawake wazuri tu ndio wana tabia mbaya, hata wengine ni sura zao hazieleweki, lakini wana tabia mbaya. Ninachotaka kusema, usidriviwe na umbile, usidriviwe na mguu, usidriviwe na driviwa na mguu, lakini huku ukiangalia na tabia zake. Driviwa na sura, lakini huku ukiangalia nini? Tabia zake na vitu mnavyoendana, kwamba huyu atakuwa mke kwangu sahihi. Kumbuka nimewambia sana, huyo ndio mke wa maisha yako. Sasa ulidriviwa na hivyo vitu, unaingia ndani unakuta ule uzuri, yani tabia zake ziko mbaya, yani hata kukaa kwenye nyumba unaona unatamani ukalale nje. Unafikiri wa baba wengine ni walevi? Kwa nini? Si kwamba walipenda kuwa walevi, wengine hawakuwa walevi, walikuwa ni watu wazuri, lakini alipoingia na huyo mwanamke Alibadilisha mtazamo wake na maisha yake. Kile ambacho alitegemea kukipata hakukipata kwenye ule uzuri, hakukipata. Leo hii hata kuongozana naye hataki. Na ule mguu aliokuwa anauona wa bia, ule mguu aliokuwa anauona mzuri, sasa anauona ni kama ufito tu. Yaani anauona mguu haupo. Kwa nini? Tabia za yule dada zimemchefua kiasi kwamba haoni kizuri kwa yule dada, amekimbia na nyumba. Wakati mwingine anakaa hapo, ni mwanamume mvumilivu, yuko hapo, lakini haoni hata uzuri wa yule mwanamke. Kwa nini? Kosa ni wewe. Kilikudrive nini wakati wa kuoa? Kitu gani kilikudrive wakati wa kuoa? Hukuangalia hata huyu mtu kama anaweza kuongea vizuri. Unafika ndani ni mzuri kweli, lakini ni dada ambaye ni muongeaji, hulali. Mkifika kitandani analeta vitu kitandani, ukitaka ufanye tendo la ndoa alishaanza kuongea mambo, unajua ulinifanyia, yani ni trouble maker. Hey! Mwe Mnyakyusa watu niongea na Kisungu jamani, Kisungu chenyewe nabahatisha, lakini nakwambia mimi nakusaidia. Ni trouble maker huyo dada. Haya, ulimuona huyo kaka bonge la handsome boy, ana hela, ana kila kitu. Mnasema ana six pack, sijui pack, sijui pack ya gari, mimi sielewi, I don't know. Ukasema haya ndio mambo yangu nilikuwa nayataka mimi. Mungu anipe nini? Mkaka na hela. Amechonga, sijui mnachonga na oza ndevu. Ukimuona mkaka anameremeta hivi dada. Ukasema ukujiuliza mara mbili aliposema nataka kukoa. Hukutaka hata kumchunguza. Hata kuna watu walikuambia we dada tunamjua, ukasema we kaa kimya. Umeingia sasa kwenye ndoa, unaiona hata six pack, unaiona mateso. Siku ya kwanza tu mmeingia honeymoon, amekulalia nje, ndo mmetoka honeymoon, amekulalia nje siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, analala nje, yani ni malaya. Wewe si uliangalia hela? Unafikiri utaziona hata hizo hela? Hautaziona hata hizo hela mwanangu, utaona maisha ni magumu. Anakwambia kwani una shida gani? Auli dada, auli. Hey, we ushindwe we mwanaume. Ali alifuata kula kwao, alikuwa hali huyo. Mwingine ni dada ambaye alikuwa na maisha mazuri kwao, ana maisha mazuri, nyumba nzuri, hana shida kwa habari ya hela. Alikuja kwako, alikuwa amesema anataka kula. Kuna kitu alikifuata, mpatie hicho alichokifuata. Una mbwela mbwela tu, unakimbia kimbia tu. Nini msingi wako wa kumpata huyu mtu uliharibu? Biblia inasema msingi ukiharibika, hey, mambo yote yanaishia hapo. Sasa kitu gani kinakudrive wakati wa kutaka mchumba? Tulia, tulia. Unapotafuta mchumba, umemwona ni mzuri, ana vigezo vyote unavyovitaka, ni sawa, tulia naye, anza kumchunguza, anza kuangalia na vitu vingine, anza kuangalia tabia zake, anza kuangalia mwenendo wake. Huyo ni mtu wa maisha mwanangu, ni mtu wa maisha. Mbona mnielewagi nyinyi? Nataka niongee mtu wa maisha huyo, unalala naye, unaamka naye, unashinda naye, hivi unafanya mchezo? Unafanya mchezo? Hey, dada tulia wakati wa kuolewa, acha mapepe. Kaka tulia mwanangu, nawapenda mimi vijana wangu, tulia, tafuta mke ambaye ukiingia na utajisikia vizuri, utaenjoy, utasema jamani, nilichelewa wapi kuoa mimi, nilichelewa wapi kuolewa? Kama mimi mama yenu nilitulia, ujue. Hey, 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 nasema hivi, nilichelewa wapi jamani? Mimi watu wasema uolewi mama, nasema we, naangalia angalia mwanangu, ndoa nimesema ni zaidi ya tendo la ndoa, nieleweni wanangu jamani. Yaani unaliona hata, yani nikwambie, ukikosea unaona hata gorofa hilo unaloishi. Mwanaume ana uwezo ndio, ni tajiri ndio, lakini unaliona gorofa ni chungu. He, kwani unaona hata gorofa halali ndani huyo mwanaume anazurura tu, yaani leo yuko na mwanamke huyu, kesho na unafikiri mwanangu utaona hilo gorofa zuri? Hilo gorofa litakutoa roho. He, utaliona halifai. Kaka, unafikiri utaona huyo mwanamke? Unafikiri utamuona? Hautaona, hautaona. Utaona tu kwamba yani ni sura yenyewe, ukimwangalia unaona tu lione sura lake lenyewe baya, kumbe uliona mzuri. Tabia zikiwa mbaya, ndoa ikiharibika, hakuna utakachokiona kizuri kwa huyo mwanaume, hakuna utakachokiona kizuri kwa huyo mwanamke. So you have to be careful, kuwa makini kama vile yani, kama hujawahi kuwa makini, yani kuwa makini kuliko ulivyokuwa makini. Ah!